Umenikumbusha mdogo wangu. Kuna Dumbia,
Dumbia, Ecua,
Ecua, Frank Assinki, anaitwa Lassine Kouma, Musa Balakonte.
Kouma,
Sawa? Wangapi hao?
Watu watano.
Watano. Kuna striker Mwili Jumba, Andy Boyeli. Watu sita hao. Hao wote wa wapi? Wa kimataifa.
Kimataifa.
Sawa, usiwataje wakina Ninju, wakina Kasimira, bado vijana wadogo, siwaingize. Mohamed Hussein. Sawa. Huyu kakliki, siwezi kusema ni usajili huu unamalizia, alafu mazingira ni yale yale.
Usajili.
Hawa sita hawa kimataifa wote. Kuna klabu ingefeli kwenye usajili, hii nchi ingesimama. Lakini imefeli Yanga. Hivi unaamini kwamba Yanga amefeli kwenye usajili?
Mkubwa. Kwa nini mara ngapi kaka? Yaani ndio maana mpaka nimepata mimi mtatu mwezi. Ndio kitu ambacho nawaza.
Wachezaji sita wote ambao kila mwaka unalipia work permit takriban milioni 4 kwa kila mchezaji. Piga mahesabu, milioni 4 kwa watu sita, milioni 24 hizo. Umewapangia nyumba mwaka mzima. Sawa. Unawalipa mishahara mikubwa. Sio unayo vizuri, lakini umefeli wote. Hii ni aibu. Lakini nimesikia tayari washaanza kufanya swap deal. Musa Balakonte anaenda Singida. Sawa? Damaro yuko Yanga katambulishwa jana. Lakini pia Marouf Tchakei ni swala la muda. Huenda katambulishwa leo au kesho. Sawa? Damaro Kamara ameenda kwa mkopo miezi 6. Marouf Tchakei naye anaenda kwa mkopo. Wangapi hao? Wawili.
Wawili.
Lakini pia Mohamed Doumbia anaenda Singida. Ecua naye anatafutiwa timu, huenda kaenda Singida au nje ya nchi. Dirisha hili dogo. Andy Boyeli kama sio kukatwa kabisa, kwa sababu eneo wana watu wawili. Dube, Boyeli pamoja na yule kijana wa msajili kutoka Tabora, Emmanuel Mwanengo.
Mwanengo.
Sawa, Mzize majeraha yule, kuna uwezekano asicheze kabisa msimu. Sio, unaelewa vizuri. Kwa hiyo huenda Boyeli akabaki kwa sababu ya backup, lakini kiuhalisia ni kwamba naye kafeli, sio? Kwa hiyo tujiulize kwamba aliyekuwa anasajili kila siku, kila mwaka, kila dirisha la usajili amehama Yanga. Kwa sababu sajili zao walikuwa wanasajili wachezaji wengi, lakini asilimia 90 ya wachezaji ambao walikuwa wanasajili walikuwa na click, wanafanya vizuri. This time around aliye click ni Mohamed Hussein peke yake. Sawa? Hii ni aibu kubwa. Wachezaji wote ambao wamewafikisha hapa Yanga kwenye CAF Champions League pamoja na ligi ya NBC wote ni wale ambao walicheza walikuwa msimu uliopita.